E bana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na Chef Kizinga, tunazungumza story trending kwenye soka la Tanzania na kwa upande wa klabu yake dirisha la usajili vile ambavyo tangu limefunguliwa analiona kwa upande wake iko vipi, na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana upate huduma poa, huduma safi sana. Baadaye nitakupatia sana vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Brand Hotel wanapatikana kupitia Instagram @brand_hotel. Chief Kizenga, tukiangalia pia katika usajili huu kuna baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kutoka pale Afrika ya Kusini na wanahusishwa zaidi kwa sababu kocha ambaye anaiongoza Young Africans hivi sasa, coach Manqoba Mngqithi, yeye anatokea pale Afrika ya Kusini. Anahusishwa mchezaji kutoka Chippa anaitwa Justice Figueiredo. Ana uwezo kucheza kama namba 7, ana uwezo kucheza kama namba 11, ana uwezo wa kucheza kama namba 9. Kama ni kweli huyu mchezaji akitoa Young Africans, unadhani ataweza kuisaidia Yanga na pengine ataweza kuingia kwenye kikosi? Sasa hivi ikisemekana kwamba Young Africans wanachohangaika wao ni kuvunja tu mkataba wake na Chippa, ila mchezaji yuko tayari kucheza Young Africans na kila kitu almost kinaenda kuwa deal done.
Hiyo taarifa mimi mwenyewe naiona mitandaoni kama the way bwana Babuwari unavyoniambia hapo. Kwa hiyo binafsi siwezi kuzungumza mambo mengi sana kwa sababu yule mchezaji nimejaribu kumfuatilia YouTube. Anaonekana kweli vile vinasaba alivyokuwa navyo ni mchezaji mzuri. Ila je, ana vinasaba na Yanga? Ana uwezo wa kuja kucheza kwenye klabu ya Yanga? Mimi binafsi sitaki kuzungumza maneno mengi sana kwa sababu hii idara ya usajili ipo chini ya benchi la ufundi la Manqoba Ngothi sijui pamoja na benchi lake la ufundi ikiwa chini ya rais wetu wa klabu ya Yanga Engineer Hersi. Hao ndo wanajua nani anaingia, nani anatoka, yupi anatoka wapi, yupi anakwenda wapi. Naweza nikasema mchezaji huyu ni mzuri, anafaa na deserve kustahili kucheza Yanga. Akaja hapa ikawa ni vituko kwa sababu mimi sijawahi kumuona na sijawahi kumfuatilia. Ila ukisikia mchezaji anahusiana na Yanga, kwa sisi kama mashabiki tunaanza kumtafuta kwenda YouTube kuangalia uwezo wake ni nini. Ila mfano wake uko vipi? Hawa wachezaji wa YouTube bwana wana shida moja. Huenda leo naenda kumtongoza mwanamke mtandaoni, ananitumia picha yake akiwa tayari ameshajipakapaka madude yake akiwa yuko mzuri vizuri kabisa. Hauwezi kutumia picha mbaya ambazo yeye anaonekana kwenye mfumo ambao sio muonekano mzuri. Siku unaokuja kuonana naye ndio unaanza kuona vituko. Hapa ana alama kama ngilimaji, huku ana nundu ambalo alopigwa kipindi anafumaniwa kipindi anaishi zake Buza. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Hawa wachezaji ambao tunaoaminishwa hapa wanatoka South Africa, huyu sio na uwezo huu na uwezo ule. Mimi binafsi sitaki kutia maneno mengi sana. Mimi nasubiria ili mchezaji ni muamini huyu anatufaa mpaka tumuone kwenye pitch. Kipindi ambacho Fiston Kalala Mayele anasajiliwa kuja Yanga, sisi ni wamoja wao ambao hatukumuamini yule mchezaji. Kipindi hiko anayetamba ni alikuwa Makambo. Kila mmoja ukisikia ukimwona Makambo mzee wa kuwajaza, unaweza kusema pale kwetu tunastweka. Kwa nini? Kwa sababu tumemuona. Mfano kama Mosi. Mosi sisi mimi ukiuliza masuala ya Mosi nakuwa na happy na furaha kwa sababu nimemuona na nimeona uwezo wake. Lakini hapa akatambulishwa Mosi, akatambulishwa na jamaa. Binafsi mimi na mashabiki wengi wa Yanga waliokuwa Tanzania, akili yao wengi tutaenda kwa nani? Kwa Mosi. Kwa sababu gani? Tumemuona na historia yake tunaijua. Na ndio maana yake hapa nachokumaanisha mimi ni kama mfano kama wa msimu ule kati ya Mayele pamoja na Makambo. Baada ya hapo msimu kuanza, ngao ya kwanza ya jamii tu, Fiston Kalala Mayele akatuambia mimi ndio mzee wa kuwafanya pa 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 hivyo. Tukatetema sana ndani ya msimu. Nadhani sasa hivi usiri tuliokuwa nao ndani ya klabu yetu ni mzuri. Watuletee watu ambao wana uwezo. Mimi binafsi sina shaka na uongozi wangu, kama kweli linalozungumzwa hili jambo lina ukweli zidi yake, tunamkaribisha na atakapokuja tutamlinda. Mashabiki sisi ndo tunafanya mchezaji aonekane bora na mashabiki sisi ndo tunafanya mchezaji aonekane mbovu. Mfano kama Buba kipindi anakuja hapa Tanzania, wote tulikuwa tuna shauku naye. Baada ya kuingia kwenye pichi kwa mara ya kwanza akafungua akaunti yake ya magoli. Kadiri muda unavyozidi kwenda, wengi wanamuona huyu bwana hastahili kucheza Yanga. Umeona bwana? Kwa hiyo na sisi mashabiki kidogo jamani tupunguze ujuaji. Mchezaji anapokuja kwenye klabu yetu ya Yanga, madam anavaa nembo ya klabu yetu, tumuheshimu, tumsapoti. Awe anafanya vizuri au afanye vizuri. Hii itamsaidia mchezaji naye kupata experience na kumpa exposure ya kuweza kutuliza akili yake akafanya vizuri. Aziz Ki kipindi anakuja Yanga hakuweza kudeserve ndani ya msimu wa kwanza. Baada ya kumpa moyo na hope, msimu wa pili akaja akatulipa vitu vingi, mwisho akawa MVP wa ligi na akaenda kuwa top scorer. Kwa hiyo wachezaji wanaokuja kwenye Yanga, hala hala jamani, nawaomba sana mashabiki wenzangu, Tupunguze ujuaji, tupunguze kujifanya sisi makocha, tupunguze kujifanya sisi wakosoaji. Sisi kazi yetu ni kushabikia na kuzomea timu pinzani tu, ila sio kuwakosoa wachezaji wetu ambao tuko nao kwenye klabu yetu.
Usiri ambao upo sasa hivi, inasemekana kwamba Young Africans mmekuwa wasiri kwenye sajili zenu na pia mnataka kushtukiza hata tiza mtengeneze sasa hivi mnaposti tu mchezaji kama mpoposti kocha. Kutokana na sajili ya msimu uliopita mlisifia sana. Kuna mtu mkamuita AI midfielder, mwisho wa siku ikawa sio. Kwa hiyo msimu huu mmeamua mje kimya kimya kwa sababu mmekuja kugundua sajili ambazo mnazisifia nyingi ndio sajili ambazo zinafeli.
Kaka, tunaogopa kulogwa. Hiyo ndio siri ninayokupa sasa. Tunaogopa kulogwa. Katika nchi hii ya Tanzania wanga wengi sana. Na hao wanga waliojaa hapo ni hao watu ambao tunao upande wa pili huku, aka Muhindi na Muhaya, wale watu wawili. Mimi nakwambia wa nguvu tatu, timu Muhindi, timu Ngunguboi na timu Muhaya. Wale watu ni watu hatari sana. Safari yetu tumewakomesha. Kila wakijaribu kupambana, sasa hivi si wanakaanga mbuli huko kwa ajili ya Agasti 12. Wachezaji wa Yanga waliokuwa nao ni wale wale wa mwaka jana, hawajui nani anabaki, nani anaondoka. Kwa hiyo usiri huu, cha kwanza kabisa tunajiepusha na kulogwa. Katika maisha, ukitaka mwanao afanikiwe au ukitaka wewe mwenyewe ufanikiwe, cha kwanza uwe msiri. Unapota kama kuna mahala umepata kazi, nyamaza kwanza, ajiliwa, ingia kazini, baada ya hapo watu wakuone unakwenda kazini. Kwa hiyo na sisi vile vile mfumo tulioamua tumeuchagua sasa hivi, mchezaji anayekuja Yanga anasajiliwa, anaingia kila kitu, anaanza mazoezini, wengine watakwenda kumuona kwenye pichi uwanjani, ila kwenye picha mtamuona mara moja. Hata sasa hivi mazoezi ya wachezaji wetu wapya ambao timu itakayoingia kambini hiyo tarehe 20 sina ngapi, hairuhusiwi kuleta chochote kwenye media, hairuhusiwi kupandisha chochote klipu zetu, kwa sababu katika Tanzania hii na Afrika Mashariki kuna vingi ambavyo vinafanyika ambavyo ushirikina ndivyo tunavyojiepusha navyo. Sasa hivi Yanga tumeamua kujiepusha kwenye mengi. Macho ya watu wengine ni mabaya sana. Unapokuwa na mtoto wako unamleta mbele ya hadhara, mwingine anaweza akamtazama kwa jicho la kawaida ukaona yule anamwangalia kwa mambo mengi, ila wengi husda zimezidi kuwa mbili. Tuna roho mbaya, tuna unafiki mkubwa kwenye ligi yetu, na ndio maana sasa hivi tumeamua kuwa watu wa kimya sana. Usiri huu utafanya timu yetu kufanya vizuri. Kujisifia sana ndio chanzo cha kuongeza maadui kwenye klabu yetu.
Lakini inabidi mkubali tu Chef Kizenga kwamba usajili wenu msimu uliopita bwana mlifeli.
Mimi sijawahi kukataa, nilizungumza kabisa. Kuna baadhi ya sajili msimu uliopita Engineer Hersi pamoja na kamiti yake wamesajili kwa lengo na mazumuni waje kusaidia klabu yetu, ila Mwenyezi Mungu hakutaka wawe chini ya timu yetu, wakaja wakafeli.
Hapa Simba wanaingiaje lakini kusema kwamba kuna husda?
Husda zipo. Sisi watu wa matawi na wanachama na mashabiki tunazungumzia nje ya uwanja. Mimi sikufichi, mimi mwenyewe naloga, sikudanganyi. Mimi mwenyewe ni mchawi mzuri tu.
Mnaroga timu zenu zishinde.
Sajili za Simba wanazozifanya sisi vile vile baadhi ya watu wa Yanga na mimi mmoja wapo walielewe lilipelekeni. Uwaga tunakusanya majina yao tunayazika vizuri kabisa. Lengo na mazumuni, msimu ukianza zile sajili zao zionekane ushuzi, zionekane blanda, tu hazina mpango wote, ili lengo na mazumuni wao wawe chini, sisi tuwe juu. Na wao vile vile msimu ukianza listi yetu yote wanaichukua, wanakwenda kuchinja mambuzi, madua na kadhalika. Hizi ndio tamaduni zetu za utani wa Simba na Yanga na hatuwezi kuziacha. Asikongopee mtu bwana Babu Ali kama mambo haya sisi tutayaacha. Hii sisi tumezikuta kwa wazazi wetu, kwa mababu zetu, na tutaendelea kuziendelea nazo. Mimi ni kijana hapa nilipo. Kila nikikaa na wazee wa Yanga wananigea misingi, pita hapa hapa na pale ili uweze kuisaidia klabu yako. Na kwenye haya ninayozungumza tunayafanya sana timu zote mbili.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho pengine unakitarajia zaidi ikiwa ligi inaenda kuanza na kwa sasa hivi muda ambao upo ndo unaenda muda mchache sana, mwezi wa 8 tu tarehe 12 mnaenda kwenye ngao ya jamii, sajili zitakuwa zishakamilika, dirisha bila shaka litakuwa linaenda kufungwa. Kwako unatarajia nini kuelekea msimu unaofuata? Watu wanawekeza nguvu kubwa, tumeona Azam FC ishaanza kutambulisha vyuma wenyewe kama hawajali hivi, nyie kuviziana kwenu, wao wanatambulisha vyuma vyao, mtakuja kusema nyie ligi ikianza. Tukiona Singida ikisemekana nao wanashusha watu hapa, tumeanza kuona wachezaji kutoka nje ya bara la Afrika pia wakiwa wanatoa katika ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mingine ambayo watashiriki.
Mimi rai yangu ni moja kwa ajili ya timu yangu ya Yanga. Viongozi wa matawi, mashabiki, Wanachama wa klabu ya Yanga, viongozi wa Yanga, wazee wa Yanga na sisi wote ambao kwa ujumla tulikuwa na klabu hii ya Yanga, niwaombe sana umoja ambao tuliokuwa nao msimu uliopita kwa ajili ya klabu yetu, umoja huu huu naomba utumike sana kuelekea msimu mpya. Sisi ndio tuwe walinzi wa makocha na benchi la ufundi, sisi ndio tuwe walinzi wa wachezaji wetu wote, na sisi pia ndio tuwe walinzi wa viongozi wetu. Tukiona kuna mahala wanashambuliwa, kuna mahala wanaongelewa vibaya, kuna mahala kuna maadui wanataka kuiharibu timu yetu, tuingie kwa pamoja fronti na kuweza kupambana nao. Najua usiri tuliokuwa nao, kuna baadhi ya wachambuzi wanasubiri tu tutambulishe wachezaji wetu waanze kuwashambulia. Hala hala, nyinyi machawa wa Tanzania hii ambao mnaotumika na baadhi ya vilabu, inajulikana klabu inawatumia nyinyi kwa ajili ya kudogodesha timu yetu. Safari hii tunawaambia tena, tutarukana nyinyi kwa majina, tutarukana nyinyi uso kwa uso, na ikiwezekana zaidi tulikuwa tunawamudu, tukikutana njiani tunawadunda. Tunawaambieni tena, ni matabia za kijinga, za kipuuzi. Propaganda mnazosambaza katika mitandao yenu. Klabu ya Yanga na mashabiki wengi. Tabia ya kupeleka pressure kwa mashabiki, tumeshachoka hayo mambo. Kila mmoja afanye mambo yake. Kingine, rai yangu ni kwa wanachama na mashabiki wa Yanga. Kila mtu msimu mpya ukianza, aplay part yake. Mwanachama na mshabiki wa Yanga, kazi yako kununua jezi mpya ya Yanga ambayo original, kwenda kwenye kila mechi ambayo ipo ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam. Unapofika uwanjani, sio kwenda kukaa kuleta utozi wako, ni kushangilia klabu yako mwanzo mwisho na kuizomea klabu ambayo itakuwa inacheza na klabu ya Yanga, na kuizomea timu pinzani. Hizi sisi ndio kazi zetu. Mambo ya benchi la ufundi, mambo ya wachezaji kachezaje, hiyo ni kazi ya walimu pamoja na viongozi wa klabu ya Yanga. Tusianze makelele ambayo tukaanza kuwatia pressure viongozi, sijui mchezaji fulani hafai, kocha aondoke. Msimu huu tunawaomba sana mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama, hayo mambo tupunguze. Tupunguze sana ujuaji, tupunguze kujiamulia mambo, itatufanya klabu yetu isimame imara na tutakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa timu yako Chief Kizinga.
Asante sana, ubarikiwe kaka.
Umesikia mambo mengi sana ambayo nimezungumza kwa upande wa Young Africans nikiwa na Chief Kizinga, vile ambavyo anaona dirisha la usajili msimu huu kuelekea msimu wa mwaka 2026-27. Maoni yake ni hayo. Wewe pia una nafasi ya kuachia maoni yako. Tuwekee chini maoni yako hapo, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Brand Hotel wanakukaribisha sana kama unahitaji accommodation nzuri, unataka huduma ya chakula, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa, vyote vinapatikana pale. Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa wewe ambao unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao. Fika sana pale Brand Hotel kuweza kupata huduma hizo, kwa sababu zinapatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.